Washikadau wanaojukumika na kulinda misitu humo nchini wamesema wana matumaini ya kuinua hadhi ya misitu humo nchini kupitia mfumo wa shamba system. Washikadau kutoka maeneo yote nchini wamekongamana mjini Malindi ili kubaini jinsi ya kustiri misitu, huku mwenyekiti wa masuala ya misitu Joram Kagombe akibaini kuwa mfumo wa shamba system ulianzishwa na mabeberu waliufanikisha kwa kuruhusu watu wanaoishi karibu na misitu kulima na kupanda miti.
We have all along said that the shamba system is not evil as such. But what happened was that in the very old days, it was what we called a squatter system, something whereby the settlers, the British settlers, brought in natives to squat in forests and farm. Along the way, some repressive measures made the process unpopular. And by 1975, it was condemned by the Ndegwa Commission. Then it was called the resident laborer system. And it's at that time, and things were changing, that it was given a bad name, that you're just exploiting the natives. So we've all along tried to now move away from that exploitation and make it better.
Kagombe ameongeza kuwa Baraza la Kimataifa la Utafiti kuhusu Misitu ICRAF liliweka makao makuu yake humo nchini mwaka 1978 kufuatia kuimarika kwa misitu kupitia mfumo wa shamba system.
It must be noted that ICRAF, International Council for Research in Agroforestry, came to Kenya in 1978 because of the fact that we are planting trees very well through this system. Amongst other things, that's how Kenya became the headquarters of ICRAF. Today we have the World Agroforestry Center. And all they do is, all over the world, how do you best put trees and agricultural crops together? That is what ICRAF is all about. And with those combinations, we in Kenya have actually been practicing agroforestry. But we had to change this name to move away from exploiting the farmers, paying them in kind, to a method of now having them be paid, not in kind now, but successively.
Mkuu wa utunzaji wa misitu katika Wizara ya Mazingira na Misitu Alfred Gichu amesema kuna hitaji la kuongeza idadi ya misitu nchini na kuwekeza kwenye utunzaji wa misitu katika maeneo ya umma, ya jamii na yale ya watu binafsi.
We are talking about the need for this country to increase forest cover. We are talking about investments in activities that seek to support conservation and sustainable management of forest resources that we have in this country. Those resources are on public, they are on community, and they are on private land. But in the context of that discussion, then we are in a situation where we will rely very, very strongly on our scientific community and experts in the field of forestry to support and work around those efforts that I've just talked about.
Wakuu hao wametoa mfano wa nchi ya New Zealand na kusema ina mfumo wa ulishaji mifugo unaohusiana na misitu ambao pia unatumika Australia, Uganda na Tanzania, mataifa ambayo yalipata ufahamu huo kutoka taifa la Kenya. Wameongeza kuwa mataifa hayo ndiyo yanayosambaza mbao humu nchini kufikia leo.
Shamba system as a practice of plantation management or plantation establishment is a system that has been practiced for ages. It is not new in Kenya, it is not new in the world. And it is a system that has been recognized as one that can effectively support plantation establishment and concurrently support livelihoods for the communities That resides in areas immediately next to major forested landscapes.
Semi hizi zimejiri kufuatia mjadala wa shamba system uliopendekezwa na naibu rais Rigathi Gachagua.
Now is remaining 26 kilometers.